Sherehe ya maziko ya mabaki aliyekuwa Waziri Mkuu Patrice Lumumba yalifanyika mjini Kinshasa mbele ya Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Denis Sassou Nguesso, Rais wa Jamhuri ya Kongo.
Vous voilà de retour, 61 ans après, sous le doux soleil du 30 juin, jour sacré de notre libération du joug colonial.
Lumumba umerejea miaka 61 baadaye, chini ya jua kali la Juni tarehe 30, siku muhimu ya ukombozi wetu kutoka kwa ukoloni.
Hafla hiyo inakuja mwishoni mwa ziara ya siku 9 ambayo ilichochea kumbukumbu za kiwewe na fahari ya kitaifa hata pia kutoka kwa familia yake.
Tu es mort la tête haute, la foi inébranlable et la confiance profonde dans la destinée de ton pays.
Ulikufa ukiwa umeinua kichwa yako juu, imani yako isiyotikisika na ujasiri wako kwa hatima ya nchi yako. Zaidi ya miaka 60 baadaye, nakujibu kukuambia kuwa umerudi nyumbani.
Plus de 60 ans après, je te réponds enfin pour te dire que ton retour à la maison, les honneurs que tu reçois ici, sont une page de l'histoire que tu continues d'écrire.
Heshima unayopokea hapa ni ukurasa katika historia ambao unaendelea kuandika.
Jino moja lililorejeshwa na Ubelgiji ndilo lilobaki la mzalendo huyo. Lumumba aliuawa Januari mwaka 1961 akiwa na umri wa miaka 35, miezi michache tu baada ya kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo baada ya nchi hiyo kupata uhuru.
C'est seulement après avoir dit la vérité, après avoir établi les responsabilités des uns et des autres, que nous pourrons ensemble, Congolais et Belges, entamer l'étape déterminante du pardon, de la justice et de la réconciliation véritable et définitive.
Ni baada ya kusema ukweli, baada ya kuwa na wajibu wa kila mmoja wetu, ndipo sisi, Wakongo na Wabelgiji, tunaweza kwa pamoja kuanza hatua ya msamaha, haki na upatanisho wa kweli na wa uhakika.
Katika hafla ya kitaifa iliyoambatana na maadhimisho ya miaka 62 ya nchi hiyo, mabaki ya marehemu yalizikwa kwenye kaburi chini ya sanamu ya Lumumba kwenye barabara iliyopewa jina lake katika mji mkuu wa Kinshasa.
Vous êtes pour nous, nationalistes congolais, et pour les peuples progressistes disséminés ailleurs dans le monde, le symbole de la lutte pour la liberté, l'indépendance et la souveraineté des peuples.
Unasimama kwa ajili yetu, wazalendo wa Kongo na watu wanaoendelea waliotawanyika kwingineko duniani, ishara ya mapambano ya uhuru na uhuru wa watu.
Lumumba alikuwa miongoni mwa viongozi wa Afrika walioongoza kampeni ya kukomesha ukoloni mwishoni mwa miaka ya 1950. Aliuawa kwa kupigwa risasi na mwili wake ukayeyushwa kwa tindikali, lakini afisa wa polisi wa Ubelgiji aliyehusika katika mauaji hayo alihifadhi jino lake moja kama nyara. Baada ya kampeni ndefu iliyofanywa na familia ya Lumumba, Ubelgiji ilirudisha jino hilo mnamo Juni 20, hatua iliyofuatia ziara ya mapatano ya mpwa na mrithi wa Bedouin Mfalme Philip nchini DRC. Maureen Medza, Mwanzo TV.